Kupongezeni kwanza kwa kuamua kuendelea kumuunga mkono mama yetu na kipenzi chetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini naamini moja kwa moja kwa maelezo ambayo mmeyatoa haya, pia mnamuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi, na huo ndio ukweli. Maana kama mliamua kuja Zanzibar na mkaona yaliyofanyika Zanzibar, ni dhahiri kwamba Daktari Hussein Mwinyi naye amefanya kazi kubwa sana sana sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu hawa, kuona namna gani ya kupita kwa Watanzania, kuzungumza mazuri ambayo yamefanywa na kiongozi wetu ama viongozi wetu hawa, lakini pia utayari wa vijana katika kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo za viongozi wetu. Niwaahidi mimi pamoja na wenzangu tutaendelea kuwapa mashirikiano ya kuhakikisha azma ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatimia, lakini pia azma ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi inatimia. Ombi langu kwenu ni kuendelea kuyazungumza mazuri katika maeneo yote ambayo tunapita ya viongozi wetu hawa, lakini kufanya shughuli hizi kwa umakini mkubwa, kwa kuwashirikisha wahusika katika maeneo husika, ili tuweze kuyafanya kwa ufanisi na tupate ushirikiano mkubwa sana. Kama ambavyo mmeeleza, mlianzia kusini kwa mkuu wa mkoa wa Kusini, naamini mtakwenda na kaskazini kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini, lakini hapa mlipo mjini, mkuu wa mkoa mjini yuko hapa maeneo ya mjini. Bahati njema na yeye ni mdau, wote ni wadau wakubwa hawa wa kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali za zote mbili, kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba mtapata mashirikiano yale ambayo mmekusudia kuyazungumza mazuri ya viongozi wetu, sisi tutaunga mkono bila shida.